Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imetembelea na kukagua mradi wa umeme vijijini REA katika vijiji vitatu wilaya Korogwe mkoani Tanga. Katika ziara hiyo iliyofanyika katika vijiji vitatu Mswaha, Maduma na Madala. Katika ziara hiyo iliyofanyika katika vijiji vitatu Mswaha, Maduma na Madala, kamati hiyo imekagua na kutathmini maendeleo ya mradi tangu kazi hiyo kuanza. Akizungumza na waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Judith Kapinga amesema kuwa utekelezaji wa mradi huo sio wa kuridhisha, kwani mpaka sasa ni asilimia 11 tu ya mradi ndiyo imekamilika.
Leo hapa katika wilaya ya Korogwe tumeona utekelezaji wa miradi kwa kweli bado upo kwa asilimia ndogo sana. Mkandarasi alipewa vijiji 79 kwa ajili ya kutekeleza mkataba wa miezi 18, lakini mpaka leo tunavyoongea mwaka mmoja na miezi miwili amewasha vijiji 9 tu, ambayo ni asilimia 11. Vijiji 70 havijawashwa na bado mkandarasi amebakiwa na miezi 5 tu kukamilisha mkataba wake. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana, kwa sababu mkandarasi alipewa fedha awamu ya kwanza na awamu ya kwanza ilikuwa asilimia 20. Kwa hiyo tulitegemea angetekeleza katika vijiji na angewasha vijiji 19. Lakini hata kwa fedha ya advance aliyopewa hakuweza kufikia asilimia ambazo amelipwa. Kweli ni jambo ambalo linatusikitisha sisi kama kamati, ukizingatia kwamba bado kama taifa tuna changamoto nyingi kwenye sekta nyingine ikiwemo elimu, maji pamoja na sekta nyingine. Kwa hiyo mama anapopeleka fedha, tunategemea fedha hizi zitumike kwa kadri ya matumizi inayotengewa. Kwa hiyo sisi kama kamati tumeelekeza wizara iangalie namna bora kuhakikisha wakandarasi wanafanya kazi zao kwa kadri inavyotakiwa. Lakini vile vile tuangalie namna ambavyo sisi kama taifa tunaweza tukafanya kwa ajili ya kudili na wakandarasi ambao tunaona hawafanyi kazi zao vizuri. Kwa sababu tunategemea miezi 5 iliyobakia, sijui, sidhani kama kutakuwa kuna miujiza, lakini tusubiri tuone. Lakini kitu kingine ambacho kamati tunashauri wakandarasi waweze kujengewa mazingira bora zaidi, hususan wakandarasi wa ndani. Tunaishukuru wizara imeweka utaratibu wa LC kwa makampuni haya ili kuweza kuwazidishia uwezo zaidi. Lakini tunatamani utaratibu kama huu ufanyike kwa makampuni ya ndani zaidi ili kuyajengea uwezo, kwa sababu ipo mifano ya makampuni ya ndani ambayo imekamilisha kazi zake kwa wakati na ina fedha za kufanya kazi hizo ukilinganisha na makampuni ya nje. Lakini mfumo wa procurement wa wizara lazima uboreshwe ili kuhakikisha kwamba wakandarasi, hususan wakandarasi wa nje ambao wanapewa kazi za miradi ya REA, wana sifa na wanastahili kwa kupewa miradi hiyo, ili tumeahidi sisi ikifika Disemba mwaka huu vijiji vyote Tanzania vitawashwa. Tuliahidi mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo hatutakubali kuona wakandarasi wachache wanataka kuturudisha nyuma kwa azma ambayo kamati pamoja na wizara wameahidi kuelekea Disemba 2023. Kwa hiyo kwa hayo sisi tunashukuru sana, tumefika Korogwe na serikali bado inafanya mambo mengi sana kwenye miradi ya REA. Ni kwamba tu wakandarasi wachache ambao wanarudisha nyuma, tunaishauri wizara iweze kuweka misingi mizuri ili kuhakikisha miradi hii inamalizika kwa wakati. Nashukuru sana.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Wizara ya Nishati na Madini Mheshimiwa Steven Biyabato amesema wanashukuru kamati hiyo kufika na kukagua mradi huo ili kujua maendeleo ya mradi huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana. Na sisi kilio cha Mheshimiwa Diwani tulishakisikia siku nyingi, kilio cha Mheshimiwa Mzava tulishakisikia siku nyingi, lakini na nyie kazi yenu ya kuisimamia serikali imeendelea kuifanya vema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba serikali inajitahidi sana chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutekeleza miradi ya kupeleka umeme vijijini, na hapa ni ushahidi. Ndugu zangu wanamswaha, mtakuwa mashahidi wenzangu kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hapakuwepo na umeme hapa siku za nyuma. Na maendeleo ni nini? Ni hatua. Kwa kuwa na nguzo hizi, pamoja na kwamba ni chache, kwa kuwafikia wananchi pamoja na kwamba ni wachache, nia ya Mheshimiwa Rais tumefanya nini? Tumeiona. Tuendelee kumuombea na kumtakia heri, atamfikia kila mtu. Maelekezo yake ni kuhakikisha kila mwananchi anayeishi Tanzania anapata umeme kwa ajili ya mambo ya kijamii, kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, kwa ajili ya maendeleo yote ambayo tunayatarajia kwenye maisha yetu ya kila siku.
Aidha, wananchi wa vijiji hivyo wameshukuru kwa kuweza kupata mradi huo kwani wameweza kupata umeme ambao hawakuweza kupata kwa miaka mingi.
Kwa jina naitwa Masumbuko Omari Mhonda, mwananchi wa Mswaha Darajani hapa kijijini. Changamoto ni kwamba hapa kijijini tuna Simba na Yanga. Ina maana kuna juu na chini. Ina maana juu hakuna umeme, chini kuna umeme. Ina maana ni Simba na Yanga, hapo mtihani huu. Kwa hiyo tuna mikabidhi nyie viongozi. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo kwamba hapa kijijini sasa hivi na sisi upande wa juu ina maana tunahitaji umeme. Kwa hiyo hilo tuna mikabidhi nyie kama viongozi wetu, mshirikiane nao na sisi tuweze kupata umeme huko juu. Yaani waliotengeneza hiyo changamoto wanaijua kwamba kazi ipo. Kwa hiyo tuna mikabidhi kwamba changamoto iliyobakia hapa ni kijiji cha juu, tunahitaji umeme.
Nipo hapa kutoa neno la shukrani. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni mbalimbali mliopo hapa, walimu, wanafunzi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha muda mrefu kata ya Chekelei vijiji vya Madumu, Chepete, Madala havikuwa na huduma hii ya umeme. Kaya nyingi na shule walijikita katika matumizi ya umeme wa jua. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunaipongeza serikali ya awamu ya sita nchini chini ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu. Mradi huu wa umeme utachochea fursa mbalimbali za vijijini kujiajiri. Sote tunatambua umuhimu wa umeme kwa maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla. Kwa upande wa shule, walimu na wanafunzi, tunaipongeza tena serikali yetu sikivu kwa mradi huu muhimu. Leo hii tunatumia umeme kusomea, walimu wanatumia kompyuta, vishikwambi na vifaa vingine vinavyotumia umeme katika kufikishia na kufundishia. Hakika rais wetu ameupiga mwingi. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili aendelee kutuendeleza mambo makubwa katika maslahi ya taifa letu. Hongera sana rais wetu, hongera sana mheshimiwa bunge wa Bunge la Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza. Kazi iendelee. Kwa majina naitwa Afta Salehe Mabula, nasoma shule ya Chekelei Sekondari kidato cha 4.
Mradi huo ambao unafanyika kwa vijiji 79 ambavyo mpaka sasa vilivyokamilika ni vijiji 9 tu na gharimu zaidi ya shilingi bilioni 12 ambazo zimetolewa na serikali. Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Judith Kwetukia wa Amashi TV.